Na Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Namshukuru Bwana Yesu leo kufanya tena hii video. Naifanya hii video si kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili yako, kwa sababu Bwana Yesu ananituma kwako. Bwana Yesu ananituma nikuambie. Bwana Yesu ananituma nikuoneshe mambo yanakuja baadaye na mambo tunayapitia leo. Sasa leo nitakupa kitu kimoja nadhani haujawahi kusikia, madhara ya kimvuli. Nguvu ya madhara ya kimvuli, nguvu ya madhara ya kimvuli. Tuliona wiki iliyopita nguvu ya kutokuumwa. Sasa leo ni nguvu ya madhara ya kimvuli. Ndio maana naitengeneza hii video leo hapa Mnazi Moja, ni juu ujua kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda na Mungu anakupenda kabisa. Kwa hivyo naomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante tena siku ya leo kwa kunipa na muda huu. Asante tena siku ya leo kwa kunijaza na neema hii. Asante tena siku ya leo Yesu Kristo mfalme mkombozi. Nasema katika jina la Yesu, utukuze Bwana uliye juu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kunipa nguvu na uwezo wa kutoa iliyo ulioka ndani mwangu kuwapa wandugu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu akiwa na magonjwa apone. Mtu akiwa na tatizo yoyote pokea, pokea kwa jina la Yesu. Sasa leo tutaona nini? Leo tunaanza kimvuli. Nilikwambiaka ni kipande cha nne cha mtu, lakini kimvuli ndio mlango. Kimvuli ndio mlango wa tatizo yote ya mtu. Kimvuli ndio mlango ya tatizo ya mtu. Ni kwamba kama kuna kulogwa, unalogwa kwenye kimvuli. Kama kuna shida, unapigwa kwenye kimvuli. Kama kuna kulia, unapigwa kwenye kimvuli. Ni kwamba kwa sababu shetani wakati alimdanganya mtu, shetani alikaa kwenye kimvuli ya mtu. Na ndio maana tunasema shetani anakaa kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana usikia Bwana Yesu wakati anaanza kuingia Yerusalemu, njiani alisema hukumu wa dunia imefika. Sasa mkuu wa dunia hii atatupwa nje, atatupwa nje, hatatupwa ndani, atatupwa nje, kwa sababu alikuwa ndani, na kwenye ndani aleta mauti paka ndani. Ni kwamba aliingiza mauti paka kanisani, ni kwamba aliingiza uchawi kanisani, ni kwamba aliingiza waganga kanisani. Leo kunakuwa waganga wengi, leo waganga wengi ni wachawi. Leo waganga wengi washa kuingia kwenye uchungaji. Leo waganga wengi ni wachungaji. Leo waganga wengi ni mitume na manabii. Leo waganga wengi wanajiingiza juu ya kuvuta watu kwenye uchawi, juu ya kuvuta watu kuwaua kwenye makanisa. Sasa Bwana Yesu ananituma nikufunulie hii mafunuo haujawahi kuyasikia. Ni kwamba huku kwenye kimvuli ndiko kunacho vyote vya mtu. Mtu anakamatwa kwenye kimvuli, wachawi wanaloga kwenye kimvuli, wakitaka kukuloga wanatumia kimvuli chako. Kuna alama wanayotumia. Alama ya kwanza wanachukua nywele, alama ya pili wanachukua kucha, alama ya tatu wanachukua nguo au kamba ya kwenye nguo, alama ya nne wanachukua maji, alama ya tano wanachukua. Wakisha kuchukua kimvuli chako wanayaweka popote. Wanaweza kukuchaja kwenye simu. Unaona mtu analia, oh, moyo moyo moyo, kumbe wanamchaja kwenye simu. Sasa nguvu ya kuona ya kwamba wanakuchaja kwenye simu, lazima uwe na macho ya rohoni. Macho ya rohoni yote kufungulia. Macho ya rohoni. Tafuta Yesu akupe macho ya rohoni. Utajua kwamba kumbi Kumbe unakuwa kuchaja. Wakati wanakuchaja kwenye simu, wanachukua kimvuli chako wanaweka kwenye simu, huku wanaanza kupitiza yale chaje kunaingia moyoni, unalia moyo, unaenda hospitalini, hawataona chochote kwa sababu kimvuli chako wanakitumia kwenye chaja ya simu, kimvuli chako wanakitumia kwenye matofali, kimvuli chako wanaitumia, kimvuli chako wanatumia kwenye maua, kimvuli chako wanatumia kwenye maua, kimvuli chako wanaitumia, wanaweza kupanga matofali, kumbe wanakupanga, wanaweka kwenye kifua, kifua kinabana. Wewe unafikiri ni matofali ya kujengea, kumbe wanakuweka wewe kwenye matofali. Wengine wanawajenga paka kwenye nyumba. O rasaka ya makolika, wanachukua kimvuli chako wanaweka chini, wanaweka foundation, wanakufunga kwenye nyumba, wewe hautafanyaka kitu, wanakufunga maisha yako yote uzito. Watu wanasema mvivu huyu hapendi kazi. Hakuna mtu hapendi kazi, lakini wanakurushia, wanakufunga kwenye nyumba, wanajenga juu yako usikafanye kitu maisha yako wewe, wanajenga juu yako, wanalima juu yako. Wengine wanachukua kimvuli chao wanaenda kuweka kwenye shamba, wanalima juu yao. O rasakakarama kolikaroma indesikayaka. Leo nendo kamwite Bwana Yesu hauwe kile kimvuli. Yoyote aliyechukua kimvuli chako arejeshe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote aliyechukua kimvuli chako arejeshe. Yoyote aliyechukua maisha yako arejeshe. Leo Bwana Yesu anakujia. Leo Bwana Yesu anakuja kwako. Yoyote anasema sasa hukumu umefika, mkuu wa ulimwengu atatupwa nje, shetani atupwe nje, mchawi yoyote. Kuna wengine wanawainamia kila siku, kiamka unaona mtu yuko na kuinamia. Huyu mtu yuko na kuinamia, anachukua kimvuli aweke kwenye vyombo, anachukua kimvuli yako aweke chooni, kwenye vinyesi. Wengine wanawapiga vinyesi, wanakupiga kinyesi. Mtu akisha kupiga kinyesi wanakuweka kwenye gereza ya kinyesi, ni kwamba hautaonekana, kazi yako hayataonekana, vitu vyako vyote utafanya vitaonekana. Wengine waweka kimvuli chao kwenye matope, matope. Leo na kukomboa kwa damu ya Yesu. Toka! Osakara makori karia saka ya fokori karamanda sakala makori karianda saka. Achia! Sokoli karama koli forianda sakala sa. Achia! Orimanda sakala fokori korimanda saka ya fori sikalama. Nasema katika jina la Yesu. Bwana kubariki, Bwana kulinde, Bwana kuokoe kwa jina la Yesu.